Tatu, Dr. Magufuli John Pombe Joseph, mwanamume, chama CCM, amepata kura 8,406, sawasawa na asilimia 81.20 ya kura halali. Nne, Lowassa Edward Ngoyai, mwanamume, chama Chadema, amepata kura 1769, sawa na asilimia 17.09 ya kura halali. Tano, Hashim Rungwe Spunda, mwanamume, chama cha Umma, amepata kura 68, sawasawa na asilimia 0.66 ya kura halali. Sita, Kasambala Janken Malik, mwanamume, chama NRA, amepata kura 23, sawasawa na asilimia 0.22 ya kura halali. Saba, Limo Maximilian.
Mtazamaji wa EATV, hivi punde tu mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi NEC nchini Tanzania, Jaji Damian Lubuva ametoka kutangaza matokeo ya awali ya nafasi ya uraisi kwa wagombea 8 wa kiti hicho cha uraisi katika majimbo matatu, mawili yakiwa ni majimbo kutoka nchini Zanzibar na jimbo moja likiwa kule mkoani Lindi Mtwara. Jimbo la Lulindi Mtwara pamoja na jimbo la Paje Zanzibar na la Makunduchi. Katika matokeo haya ya awali yanaonyesha wagombea nafasi hizi 8 yakiwemo na ushindani mkubwa, ikiwemo mgombea wa kupitia Chama cha Mapinduzi CCM John Pombe Magufuli akiwa amepata kura 6,035 katika jimbo la Paje kule jijini Zanzibar, ikiwa ni asilimia 75, huku mgombea wa Edward Lowassa katika kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema akiwa amepata kura 1899 ikiwa ni sawa na asilimia 23.6, wakifuatiwa na Hashim mwenye kura 28 sawa na asilimia 0.35, Kasambala mwenye kura 8 sawa na asilimia 0.110, pamoja na Limo Maximilian Limo kutoka TLP akiwa na kura 8 ikiwa ni sawa na asilimia 0.110, Dovutwa ikiwa ni kura 7 ikiwa na sawa na asilimia 0.09. Katika jimbo la Lulindi Mtwara, mgombea wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Pombe Magufuli anaongoza kwa kura 31,603 ikiwa ni sawa na asilimia 71, huku mgombea kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Edward Lowassa akiwa na kura 1543 ikiwa ni sawa na asilimia 26.3, huku wengine wakifuatiwa Anna Ngwira kwa kura 528 ikiwa ni sawa na asilimia 1.19, Chief Lemba akiwa na kura 362 sawa na asilimia 0.82. Katika jimbo la Makunduchi Zanzibar, mgombea wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Magufuli akiwa na kura 8,406 ikiwa ni sawa na asilimia 81, huku mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Dr. Edward Lowassa akiwa na kura 1769. Ratiba inayofuata ni baada ifikapo saa 6 kamili za mchana yatakuwepo tena matokeo ya majimbo mengine, matokeo ya awali ya nafasi ya uraisi kupitia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikiripoti kutoka ukumbi huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam, mimi ni Elikunda Matero.